Licha ya shughuli nyingi kufungwa ama kufanyika katika njia isiyokuwa ya kawaida kutokana na hatari ya kusambaa kwa virusi vya CORONA, lakini bado maisha yanaendelea. Kutokana na masharti yaliyowekwa katika kuepusha kusambaa kwa virusi vya CORONA, wafanyabiashara wengi hapa nchini wamejikuta katika changamoto juu ya kupata bidhaa na namna ya kupata soko ya bidhaa zao, jambo linalofanya mzunguko wa biashara kuwa mdogo. Lakini je, hii ni sababu ya kufunga biashara? Zoom Tanzania ni mtandao unaowakutanisha wafanyabiashara na wanunuzi wa bidhaa kote nchini, wakiwa na uwezo wa kuagiza na kununua bidhaa kwa njia ya mtandao. Akizungumza na Mlimani TV, mkurugenzi wa kitengo cha masoko wa Zoom Tanzania, Hawa Mwakatundu, amewaeleza Watanzania namna ya kutumia mitandao kufanya biashara na hasa namna ya kutumia Zoom Tanzania wakati huu ambao hatari ya COVID-19 bado inaendelea.
Kuna namna mbalimbali ambazo unaweza wewe kama mfanyabiashara kujipatia kipato kwa kupitia mtandao, hasa kipindi hiki cha COVID-19. Unaweza ukaweka bidhaa zako katika mitandao ya kijamii, lakini pia tovuti mbalimbali ambazo zipo kwa ajili ya kukutanisha wewe na yule mteja ambaye atahitaji bidhaa yako. Zoom Tanzania ni tovuti ambayo inakuwezesha wewe kuweka bidhaa zako na pia ukaweza kuonekana au ile bidhaa yako ikaweza kuonwa na watu zaidi ya 20,000 kwa siku. Pia utaweza kuweka namba zako wewe za simu na watu wakakutafuta wewe moja kwa moja na kuondoa ile adha ya kuweza kupata mtu wa katikati, aidha atakayetaka umlipe kiasi fulani kama commission kwa kukuletea mteja, au mtu ambaye ataweza kuwa na maswali mengi ambayo mwisho wa siku ikaja kugundulika kuwa bidhaa aliyotaka kununua sio ile unayouza. Nikimaanisha, utakapoweka bidhaa yako Zoom Tanzania, utaweka maelezo yanayoelezea bidhaa yako kwa undani, lakini pia gharama za ile bidhaa, wapi unapatikana na ni njia gani ambazo wao wanaweza kukupata wewe moja kwa moja kwa mawasiliano zaidi.
Katika hatua nyingine, Hawa Mwakatundu amesema Zoom Tanzania ni sehemu ambayo wafanyabiashara na wajasiriamali wanaweza kuweka bidhaa zao na zikaonekana kwa watu wengi bila gharama yoyote.
Kumekuwa na wimbi kubwa sana la watu ambao wanatafuta kazi, lakini leo hii nataka niwaambieni kitu kimoja. Zoom Tanzania ni sehemu mojawapo ya platform ambazo unaweza wewe ukaamua kujikita katika swala zima la ujasiriamali. Tuna wauzaji wengi ambao ni wauzaji wadogo wadogo. Tumewaona biashara zao zikikua kupitia Zoom Tanzania. Zoom Tanzania inakuwezesha wewe kuonana na wateja pale walipo. Hautakiwi kuwa na wasiwasi kwamba kama nikiamua kuingia katika swala zima la kujiajiri nitapata wapi wateja. Kuposti bidhaa zako au kuweka bidhaa zako Zoom ni bure kabisa. Hivyo ni rahisi kwa wewe kuweza kufungua account kwetu, kuposti bidhaa zako. Kumbuka kitu kimoja, hata kama ukiposti bidhaa hauchajiwi chochote. Hivyo basi, Zoom Tanzania imekuwa ikijaribu kufanya events mbalimbali, kuongea na watu mbalimbali, hasa wale ambao wamegraduate, lakini pia wale ambao wanaonyesha interest katika swala zima la kujiajiri, lakini hawajui ni namna gani wanaweza kukutana na wateja wao.
Kutoka Dar es Salaam, mimi ni Damian Mnyikwa, Mlimani TV, elimu kwanza.